Kafara ya Damu sehemu ya 4. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Mimi naitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa kulipia shilingi 300 kwa kila episodi moja. Sehemu ya tatu tulisha pale ambapo mara baada ya mwalimu ule kuzungumza vile na mimi, akili yangu haikutulia kabisa na hata kusoma sikusoma kabisa siku hiyo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 4. Kengele ya kuelekea katika ukumbi wa chakula kwa ajili ya kupata kifungua kinywa ilipogongwa, nikazianza hatua kuelekea bwenini mara baada ya kujiona siko sawa kabisa kufanya jambo lolote. Nikawa nazipiga hatua za taratibu, mara nikasikia sauti ikiniita. Kuna mtu alikuwa ananiita. Mara ya kwanza nikaipuuzia sauti ile, lakini ilipoita tena mara ya pili nikasimama. Hakukuwa na Aprili mwingine zaidi yangu pale shuleni. Nilipogeuka nilikutana na dada mwenye sura ngeni machoni mwangu akiwa ananipungia mkono. Punde akanifikia mara baada ya kumsubiri pale. Aliweza kunifikia yule dada. Hai Aprili, akanisalimia. Hai, sorry, nimeagizwa na Madam Subira kwamba nikuite. Mimi? Ya, yuko wapi? Yuko ofisini. Okay, sawa, naenda. Nikairisha kuelekea kwanza kule ambapo nilikuwa naelekea. Nikaanza kuzipiga hatua kuelekea ofisi ya walimu ilipokuwa. Nilizipiga hatua huku nikiwa najiwazia ni kipi nilichokuwa naitiwa. Kila kitu nilikuwa nakiwaza, lakini mwishowe ikabidi niwe nasubiri tu nikajue kule kule kitu gani ambacho nilikuwa naitiwa. Ikabidi tu nisubiri. Nikalifikia jengo la ofisi. Kabla sijaingia ndani, nilipishana na mama ambaye alikuwa na muonekano wa mwanakijiji. Na kwa pale shuleni tulikuwa tunatumia neno mwanakijiji tukimaanisha kwamba mtu asiyekuwa mwalimu wala mwanafunzi wa shule hiyo. Niliweza kupishana naye pale ofisini. Mama yule aliganda akiwa ananitazama kwa muda. Ilikuwa ananitazama kiasi cha kufanya hata mimi kujistukia kipindi tunapishana. Aprili, nikiwa nimempotezea na kuendelea na safari yangu, nikashtuka mara baada ya kusikia akiniita kwa jina. Nikasimama, nikamtazama, na ilikuwa amesimama. Mimi nikamuuliza huku nikiwa najionyesha mkono kifuani. Sasa kwani kuna Aprili mwingine katika shule hii? Nikajistukia tu nikiwa naguna kabla ya kuzungumza jambo lolote. Tutaonana tuongee vizuri baadaye. Ngoja kwanza, sasa hivi kuna sehemu na wahi. Lakini ni mrembo kweli kweli. Ndo kwanza utakuwa head girl wa kwanza kwa mrembo kiasi hiki. Baadaye head girl, nikajikuta nikiuliza kwa mshangao mara baada ya kumtazama yule mama kwa jicho la sintofahamu. Kitendo cha kunifahamu jina langu pasipo yeye kumfahamu kiliniumiza sana kichwa, na sikujua kabisa hayo yote alikuwa ameyajuaje, kwa sababu hata majina ya wagombea wa nafasi hiyo bado hayakuwa yametangazwa. Bora hata angekuwa ni mfanyakazi wa shule ningechukulia kwamba kawaida, lakini hakuwa vile. Alikuwa amenijuaje? Nilikuwa najiuliza tu. Nilimwacha akiwa anaondoka pate na swali lolote, japo nilikuwa na maswali lukuki. Kinywa kilikuwa kizito sana. Nilimsindikiza tu kwa macho hadi alipopotea. Mara baada ya kupotea ndipo nikahisi uwezo wa kuuliza maswali yale ukinijia, lakini hakukuwa tena na wa kumuuliza maswali hayo kwa sababu yule mama alikuwa tayari ameondoka. Nikapuuzia na kuingia ofisini. Nikazipiga hatua moja kwa moja hadi kwenye meza ya madam wa biolojia. Alikuwa anaitwa Madam Subira. Good morning, madam. Yes. Good morning, Aprili. Fine. Vipi za masomo? Ah, ni nzuri tu madam. Okay. Kuna shida? Swali hilo kutoka kwa Madam Subira likanishangaza kidogo. Sikujua kabisa maana ya kuuliza swali hilo wakati yeye ndiye aliyekuwa ameniita. Yaani yeye ameniita, ananiuliza tena mimi kama kuna shida. Nilishtuka kidogo. Niliweza kushtuka kidogo mara baada ya madam kuniuliza swali hilo. Madam, wewe ndio umeniita? Mimi? No.
Madam akazungumza kwa akiwa anatikisa kichwa kwa msisitizo kwamba hakuwa ameniita. Madam, ya ndio mimi sijakuita kabisa. Eti Sama Sambuga, mimi nimemwita Aprili hapa jamani. Madam Subira akazungumza, lakini pia alikuwa anamtazama mwalimu wa kiume aliyekuwa pembeni yake akibonyeza bonyeza simu yake. Yule mwalimu akaacha kuchezea simu na kisha kumtazama. Akanitazama yule mwalimu. We Aprili, shida ni nini? Hakuna aliyekuita bwana. Akazungumza huku akiwa anarejesha macho yake kwenye simu yake. Nikajikuta tunaguna kwa sababu nilikuwa sielewi kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilikuwa sielewi kabisa kile ambacho kinaendelea. Kwani nani aliyekuambia kwamba mimi nakuita? Nani aliyekuambia kwamba mimi nakuita? Nikajaribu kuvuta taswira ya yule mtu, lakini wapi, sikuwa namtambua kabisa. Nilikuwa nimeshamsahau. Nilikuwa nimeshamsahau kabisa yule dada aliyesema kwamba anaitwa ofisini. Nilikuwa nimeshamsahau. Hapana, simjui. Basi nenda kanywa chai, mimi sikuiti. Alizungumza vile kwa akiwa anapiga miayo akimaliza na neno jamani. Wasiwasi ukaanza kuniingia, na kwa mara ya kwanza nikahisi kujiogopa mwenyewe. Nilikuwa najiogopa. Nikatoka pale ofisini nikiwaacha walimu wakiwa wananizungumzia, ambapo neno msafi kichwani na mwilini ndilo lilikuwa linazungumzwa sana mle ofisini. Nikaondoka nikiwa na mawazo lukuki. Nilikuwa najiogopa mwenyewe. Nilienda moja kwa moja mpaka bwenini mwangu na kujitupa kitandani. Kilikuwa ni kitanda cha chini, na hata kengele ya kurejea madarasani ilipogongwa mimi nikaipotezea kabisa. Nilikuwa naendelea tu kulala. Nilijilaza chali huku miguu nikiwa nimeiacha sakafuni kwa kufudikiza nyayo, nikitafakari mambo hayo yaliyokuwa yameanza kunitokea. Nilikuwa natafakari tu, na wakati nikiwa naendelea kutafakari, mara usingizi ukanivaa ghafla, nikaanza kusinzia. Wakati nilikuwa nimelala, kuna tukio lilikuwa likinitokea ili hali najitambua, lakini uwezo wa kufumbua macho na kuamka sikuwa nao kabisa. Mwili ulikuwa ni mzito sana, ilikuwa ni mfano kama mtu aliyoko ndotoni. Kuna kiumbe ambaye sikuwa namuelewa kabisa ni nani, lakini alikuwa ni binadamu na alikuwa akizipiga hatua kunisogelea. Sikuweza kabisa kumuelewa alikuwa ni nani, kwa sababu alikuwa akionekana kwa staili ya mawimbi mawimbi hivi. Yaani ni kama vile kivuli kilichomo ndani ya maji, alafu maji yakawa yanatingishwa. Mtu yule akazidi kuzipiga hatua na kunifikia pale ambapo nilikuwa nimelala. Akanyanyua mikono yake ambayo ilionekana kujaa kucha ndefu. Taratibu akawa anaisogeza kukaribia shingo yangu. Kila nilipokuwa najitahidi sana kupiga kelele, sikuweza. Sauti ilikuwa haitoki kabisa. Sauti ilikuwa haitoki kabisa. Hata nilipojaribu kujitingisha pia sikuweza. Macho pia yaligoma kabisa kufunguka. Yaligoma kabisa hata macho kuweza kufunguka. Mara nikasikia sauti ya mtu akiwa ananiita. Nikajitahidi sana kupiga kelele, lakini wapi, kelele zilikuwa zinaishia kooni mwangu tu. Zilikuwa ni kelele ambazo nahisi zingefanikiwa kutoka, basi zisingeweza kabisa kuvumilika. Yule mtu aligandisha mikono yake karibia na uso wangu akiwa anaichezesha chezesha tu. Aprili. Ile sauti iliyoniita mara ya kwanza ikarudia tena. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 5. Mimi naitwa FelixMwenda.